إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى، واتقوا النار فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، روى الإمام أحمد في مسنده، النسائي في سننه، عن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم يصوم من الشهور ما يصوم من شعبان، فقلت: يا رسول الله، لم أرك تصوم من الشهور ما تصوم من شعبان. قال: ذاك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان، وهو شهر ترفع فيه الأعمال إلى رب العالمين، فأحب أن ترفع عملي وأنا صائم. يقول الحافظ ابن رجب رحمه الله تعالى: صيام شعبان أفضل من صيام الأشهر الحرم، وأفضل من صيام التطوع ما كان قريبا من رمضان قبله وبعده، وتكون منزلته من الصيام بمنزلة السنن الرواتب مع الفرائض قبلها وبعدها، فكما أن السنن الرواتب أفضل من التطوع المطلق بالصلاة، فكذلك يكون صيام ما قبل رمضان وبعده أفضل من صيام ما بعده ما بعد عنه. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، هذا الشهر شهر شعبان هو mwezi una baadhi al-ahkam al-khassa ambazo wengi katika sisi huwa tumeghafilika nazo, kama kwenye hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam alivyotuelezea. Na huu mwezi umeitwa Shaaban kama alivyosema al-Hafidh ibn Rajab, litasha'ubihim fi talab al-ma au litasha'ubihim fi al-jihad. Walikuwa watu wakimaliza ashharul haram ambao ni Rajab, ashharul haram, wakimaliza yatashaabun, wanatafaka, wenye kwenda huku na kule, wenye kwenda jihad, wenye kufanya mengine. Almuhim, ile shahri ya hurma imeisha, watu wao wanasimamisha mambo mengi. Idha intaha shahrul haram tashaabu, ndio maana ukaitwa shahru Shaaban. Dhakara hadha fi al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah. Na huu mwezi Mtume alayhi salatu wassalam atuambia watu wameghafilika nao, yani kwenye mambo ya ibada. Na sababu ya hii ghafla ni kwamba huu mwezi uko katikati baina miezi mitukufu miwili. Sasa watu huwa huifikiria hii miezi mitukufu tu miwili, hufikiria Rajab kwa sababu ni shahrul al-ashhurul hurum, katika ashhurul hurum, na baada Rajab kiingia Shaaban huwa hawafikiri, wanafikiria tu Ramadhan. Fafi hadha ash-shahr ghafla kathira min an-nas. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yatahayyanu as-siyama fihi wal-ibadata fihi. Kwa nini? Kwa sababu ni mwezi ambao kwamba umepuzwa na watu wengi. Fa Nabii sallallahu alaihi wasallam bas kana yajtahid fihi, alikuwa ndo akifanya bidii kabisa kwenye mwezi kama huu. Ibadallah, la shaka hivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya isipokuwa kwa faida na kwa hikma alayhi salat wassalam. Yeye kuzunduka kwenye mwezi kama huu na kusimama sawa sawa na ijtihadi na kila aina ya ibada Wa bil akhas as-siyam. Hii ni kama tambih ya kutanabahisha umma wake kwamba mwezi kama huu msiupuzeni kwa ibada, kwa sababu umekuwa jirani na mwezi wa Ramadhani. Ndo hapa Al-Hafidh Ibn Rajab rahimahullah aeleza manzila ya Shaaban ni kama manzila ya as-sunan ar-rawatib na sala za faradhi. Al-asl salatu at-tatawwu ni bora, sala za fadhila, lakini huwezi kusema kwamba ati sala za sunna zote ziko daraja moja. La, kuna zile zilizokokotezwa sana. Fa afdalu at-tatawwu ni as-sunan ar-rawatib, zile qablia na baadia hakuna sunna bora kama zile. Kwa nini? Kwa sababu ni kabla ya sala faradhi na ni baada ya sala faradhi. Ndio maana hizi zikahimizwa kuliko sunna zingine. Asema Ibn Rajab ni mfano huo huo kwenye Ramadhani na Shaabani na Shawwal. Ramadhani ndio mwezi mtukufu, kabla yake kuna Shaaban na baada yake kuna sita asiyam na sita Shawwal. Kwa hivyo jinsi ya ile ibada ambayo kwamba iko kwenye mwezi ule mtukufu, basi ibada hiyo hiyo ndio yapendekezwa kabla yake na baada yake. Fahadha mithalun ajib. Tazama sala ya faradhi, kabla yake imependekezwa kablia na baada yake baadia, yani jinsi sala. Tukija kwenye siyam, madamu ni mwezi wa siyam, idhan ni sunna kufunga kabla yake na ni sunna baada yake. Ndio tukawekewa Shaaban, tukawekewa na sita min Shawwal. Fahadha yadullu ala anna hadha al-amal min al-a'mal al-'azima 'inda Allah subhanahu wa ta'ala. Lakin hiyo si mada yangu. Tumezungumza masala ya Shaaban miraran. Mimi zaidi kwenye khutba hii nitamailika pande nyingine. Siku zote kila mausim katika mausim wa tijara ma Allah ukifika, kila msimu wa tijara na Allah ukifika, watu huwa ni aina mbili. Kuna alghanimun, wale waliofaulu kwenye hiyo biashara, kuna na wale alkhasirun almuflisun, wale waliokhasirika na waliojuta baada ya hii msimu. Hawa ndio watu nitaka kuwazungumzia leo. Manhum? Man alkhasir fi hadha ash-shahr? Ni nani aliyekhasirika katika mwezi huu wa Shaaban, mwezi ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameushikilia na ibada ya kufunga, mwezi ambao kwamba ibada ya kufunga na mengineo yamekokotezwa sana ambayo yanayofanyika Ramadhani yafanyike kwenye mwezi wa Shaaban. Lidhalika ulama usema katika faida, aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam yaghfulu an-nasu fi, ulama sema hii ni alama ya kuonesha ibada ikifanywa kwenye wakati wa ghafla huwa yapendeza kwa Allah kuliko wakati mwingine. Tazama huu mwezi ulipokuwa watu wanaghafilika nao, ndio Mtume alisimama sawa sawa imara. Kwa sababu gani? Wakati wa ghafla hautopata watu wengi kwenye ibada, utapata ni wachache. Sababu ya watu kwa hii amal kuwa bora zaidi kwenye mwezi wa Shaaban hii saum, kwa sababu wakati wa ghafla wenye kukusaidia ibada ni wachache. Lidhalik fi Ramadhan mathalan kullu an-nas yasum, saumu ya Ramadhani itakuwa sahali kwa sababu kila mmoja anafunga. Fal insan akiona wenzake pamoja yataqawwa bidhalik, anapata nguvu. Lakini ilipokuwa Shaaban si wengi wanaoweza kuifunga, ni wachache, hapa ibada ya kufunga inakuwa ngumu sana, liqillati almu'in wan-nasir, kwa sababu hakuna mwenye kukusaidia khairi kama ile, utawata peke yako. Ndio maana wakati kama huu ukingangana ukasimama na ibada kama hiyo au na nyinginezo, ni wakati ibada ina ajiri kubwa inda Allah, kwa sababu liqillati an-nasir wal-mu'in, hakuna mwenye kukutia nguvu kwenye ibada kama hiyo. Wengi wameghafilika, wanatayarisha matayarisho ya mwezi wa Ramadhani. Hii ndo sababu hii ikawa ni fadhila kubwa kwenye mwezi kama huu kujipinda kwa ibada. Na vile vile ulama wasema vile utakavyokuishi Shaaban ndivyo Ramadhan utakuwa. Ramadhan hukumu wewe hivi sasa hivi waweza kujihukumu mwenyewe, hivi unavyoishi sasa hizi Shaaban utajijua Ramadhani utafanya nini, wewe mwenyewe wajua tu, kwa sababu tayari kama ulijitayarisha kwenye huu mwezi ushajua Ramadhani nitafanya nini, na kama mwezi wa Shaaban ulijiachilia ushajua Ramadhani ni mazoea ni hayo hayo utakwenda nayo. Fal insan yufakkir fi nafsihi wa yurattib awqatahu wa umrahu. Wale waliokhasirika kwenye huu mwezi Ni wale ahlul ghafla, ni wale walioghafilika. Na ahlul ghafla kwenye huu mwezi ni watu aina mbili. Ni watu aina mbili. Wa kwanza, al-ghafla bisababi at-tafrit bil amal as-salih. Kuna wengine ghafla yao iko kwenye pande ya ibada, hawamo kabisa mwezi wa Shaaban, wao yasrahun wa yamrahun wa yatabajjahun hina wa huna, upanga safari ya huku kwenda kusherehekea, upanga safari nyingine kwenda kukaribisha mfungo wa Ramadhani, upanga safari hii, yeye hamalizi. Hii ni ghafla. Kuna watu aina hii, hawa ni watu wa kwanza watakaokhasirika kwenye huu mwezi. Badili kufikiria hali gani atakuwa yeye Ramadhani, yeye wapanga namna ya kujifurahisha, kule takwenda kule, tampitia yule, nimpitie yule, akaumaliza mwezi wa Shaabani wote huku na kuhangaika huku na kule. Fafarrata fi nafsihi, ule wakati wake akauua kwa mambo ya lahu na laib. Huyu ni mmoja atakhasirika kwenye huu mwezi na atapata hasara bila shaka. Na Ramadhani ni hivyo hivyo, hali ni hivyo hivyo. Nyinyi watazameni watu kama hawa ambao washazoea kwenda na shazoea furaha hapa na hapa pale, waangalie hali yao Ramadhani. Patieni Ramadhani ya kwanza mpaka ya tano tu, alafu muangalie hali yake. Taghayyar tamaman, lam yuwaffiqhu Allah, hata muwafikia Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ma hafidha Allah fi ar-raha, na Allah hatamuhifadhi fi shidda, wa huwa maana al-hadith. Ar-rajul athani, mtu wa pili ambao kwamba atafika na hasara katika mwezi wa Shaaban, katika wale ahlul ghafla alladhina yaghfaluna 'anis sunan, ni wale ambao kwamba yaghfulun 'anis sunan kwenye mwezi wa Shaaban, wanaziwacha zile sunan zilizothubutu, wayashtaghiluna bil bid'ah, na anashughulika na mambo hakutumwa kabisa, hayo ndo anayoshughulikia. Huyu pia ni mtu khasir ghafil kwenye mwezi kama huu wa Shaaban. Kif tashtagil bil bid'ah na mawjud sunnatu nabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha ash-shahr. Kwa hivyo huyu ni mtu wa pili alokhasirika kwenye mwezi mtukufu kama huu ambao ni mwezi wa Shaaban. Wal aks, yeye alikuwa ataka mwezi kama huu wa Shaaban, yasal, aulize watu, ma kana hadi nabi fi hadha ash-shahr. Hebu ushakaa ukauliza wewe ni nini hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikifika Shaaban anafanya nini? Huyu ndo mtu mwenye akili, akiambiwa akajaribu kujikalifisha kufanya kulingana na istitaa yake. Ya akhi, usijibandike mambo hauwezi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, ma iklafu min al-amal ma tutiqun. Ya akhi, qadr ta'atik, qadr taqatik, qadr wus'a wako, lakini jitahidi kwenye Shaaban uweko na rasid ambayo hii rasid itakupeleka mpaka mwezi wa Ramadhani. Na huyu ndo mtu ahra bitawfiq kwenye mwezi wa Ramadhani. Lakini mwezi huu kaupitisha kwenye lahu na laib, sarah wal marah wasurur wa ghairi dhalika min al-umur, utakuja kuteseka kwenye mwezi wa Ramadhani, watamani wanaoyafanya wenzako wala hufanyi, baki kutamani tu. Sababu gani? Farrata fi nafsihi waqta ash-shidda, waqta ar-raha, wakati wa usa akajiachilia, fama hafidhahu Allah fi shidda, na wakati wa muhimu sasa wa kujipinda Allah atamnyima tawfiq kwa sababu hiyo. Ibadallah, maana ya kusema hivi ni kwa sababu watu katika mwezi kama huu wameshughulika na mambo ya bid'a mpaka sunna zikafichamana au zikapotea kwa jamii nyingine. Mwezi kama huu ukiingia utasikia watu wote ngoja usiku wa nusu, Lailatul Nisf. Lailatul Nisf lini? Itakuwa Lailatul Nisf lini? Hiyo ndio shughuli zao. Badili na kushughulika ma hiya wadhaif hadha shahr, wadhfa huu mwezi nini, hata haulizi. Yeye anauliza Lailatul Nisf itakuwa juma ngapi? Itakuwa wapi? Watu watakutana msikiti gani? Watu watakutana wapi? Hii ndio shughuli yake miskini. Huyu ni mmoja katika ahlul ghafla alladhi ghafala anis sunan washtaghala bil bid'ah. Kwa hivyo haya ni mambo Mtume alayhi salatu wassalam ametukemea sana sana sana. Hakuna mtu hata mmoja ana ufahamu mzuri atakwenda kushughulika na mambo kama haya alafu akaacha mambo ya muhimu ya Shaaban. Nitakuja kueleza baadhi ya mambo ambayo kama haya yanayofanyika kwenye huu mwezi, na haya mambo moja kwa moja ni makosa na si sawa. Kabla ya hapo, min al-umur al-muhimma fi hadha ash-shahr, katika mambo ambayo kwamba muhimu kwa huu mwezi, as-siyamu mutlaqan. As-siyamu mutlaqan, katika hali nyingine ile yote.
Nikimaanisha mutlaqan sawa'un fi an-nisf al-awwal au fi an-nisf الثاني. جمهور أهل العلم يستحبون الصيام في شعبان مطلقا kulingana na siku utakazokuweza, jitahidi kuweza kufunga. Amma hadith Abu Hurairah, hadithi ambayo kama masala ya idha intasafa Sha'ban fala tasumu, fahuwa hadithun dha'if ala sahih min aqwal ahli al-ilm, bal المتقدمون من أهل الحديث wanasema hii hadithi ni munkar dhaif, kama Ahmad, Abu Zur'a na Yahya bin Ma'in wa ghayruhum ankaru hadha alhadith kwa sababu yapingana na hadithi fi sahihain min hadithi Aisha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam sama Sha'bana kullahu au akthara. Kwa hivyo kithirisha kufunga huu mwezi mutlaqan siku unazoweza kwa hali ile nyingine yoyote. Thaniyan min al-ahkam au min al-umur katika hii mwezi wa Sha'ban, lam yathbut hadithun sahihun sarihun kwamba usiku wa Shaabani una cheo kuliko usiku mwingine. Usiku wa Shaaban na masiku mengine yote ni sawa sawa, hakuna tofauti yoyote, wala hakuna kitu hasa chochote kilichohusiwa usiku kama huu. Na ikiwa nkushuka Allah, Allah yanzil kulli layla fi sahihain, hadha fi sahihain, Allah subhanahu wa ta'ala yanzil fi kulli layla hina yabqa ath-thuluth al-akhir min al-layl, kila thuluth ya mwisho usiku, siku zote Allah ushuka. Kwa hivyo Shaaban hakuna miza yoyote, kila laila Allah subhanahu wa ta'ala yanzil. Amma hadithi Abu Musa al-Ash'ari anna Allah yattali' ala an-nas fi hadhihi al-layla fayaghfir likulli mushrik likulli muslim illa limushrik wa mushahin, hadha al-hadith dha'if, وظاهر يدل على ضعف هذا الحديث، لأن نزول الله سبحانه وتعالى واضح في كل ليلة، وضعفه أهل العلم. الحديث عند ابن ماجه لكن بإسناد ضعيف بل مضطرب. فالصحيح من أقوال أهل العلم لم يثبت حديث صحيح kuonesha kwamba usiku wa nisfu ya Shaaban ati unamiza na una fadhila na una cheo kuliko usiku mwingine. Na mbele hapo nitawanukulia na maneno ya ulama kabisa min ulama alhadith nazungumzia jambo kama hili. Ibadallah, min al-umur almuhdatha, katika mambo ya uzushi ambayo kwamba haupasi kushughulika nao kwenye mwezi huu wa Shaaban, shughulika na yale mambo mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikithirisha saum kwenye huu mwezi, qira'atul Qur'an, mpaka huu mwezi Salama ibn Kuhail wa ghayruhum rahimahumullah yakul hadha shahrul qurra wa hadha shahrul Qur'an, kwa sababu Ramadhani pia inasomwa. Kwa hivyo linalofaa Ramadhani na mwezi kama huu pia yapendekezwa lifanywe, kwa sababu hii ni nafila ya ile faridha ya Ramadhani. Kwa hivyo yana ujuzu Ramadhani kufanywa, hayo hayo yanapendekezwa kufanywa kwenye mwezi wa Shaaban. Ama kuhusu siku kama mambo hayo la, wewe kila siku utakana usali qiyamul layl kila laila mwaka mzima, ama ni ungoje mpaka nisfu Shaaban ndo sasa uende kuhuisha usiku huo? Kila siku ulikuwa wapi hausali qiyamul layl? Kuna baadhi nasi ndio ufahamu wao. Kwa nini? Kwa sababu ameambiwa ukisimama lailatul nisf ni kama lailatul qadr. Wakasinanga hadithi kuhusu hayo mambo, ndio utaona umma humiminika msikitini, ambao kwamba pengine hata lailatul qadr yenyewe ya kikweli ya Ramadhani pengine inaweza kusiwapata, lakini kwenye lailatul nisf Shaaban watakithiri. Wa hadha min shumil bid'ah, walipoua hii sunna sasa yakakithiri haya. Kwa hivyo haya msishangae, hadha sunnatullah fi hadha al-ard. Kila ikiuawa sunna lazima bid'a fulani itapata nguvu, na maana hii bid'a imepata nguvu leo hii ya kuhuishwa usiku kama huu na hauna fadhila yoyote. Sasa wewe ujitesa nini kukesha usiku kama huu na hauna fadhila yoyote kuliko mwingine, ambao kwamba wewe ukeshe kwenye Lailatul Qadr na masiku mengine ambayo kwamba ni masiku ya ibada ya Ramadhan. Qala Abu Bakr at-Tartushi rahimahullah, nitawanukulia maneno kwenye kitabu chake Al-Hawadith wal Bid'a, asema rahimahullah, روى ابن وضاح عن زيد بن أسلم قال، أسمى زيد بن أسلم رحمه الله، ما أدركنا أحدا من مشيختنا، hasikumkuta mtu yoyote katika mashekhe zetu. Huyu bwana ni tabi'i, mashekhe zake masahaba, yani maanisha masahaba. Hatukumkuta hata mmoja katika mashekhe zetu wa masahaba, wala min fuqahaina, wala watu wa fiqh, ulama wetu wa fiqh, yaltafituna ila nisf min Shaban, walikuwa hata hawautaji usiku, hawataji kama wala hawashughuliki, maana ni usiku adi kama mwingine.
Wala yaltafituna ila hadithi Makhul, wala hawaifuati hadithi ya Makhul ash-Shami, huwa alikuwa mmoja akifanya haya mambo, ulama wakampinga. Wala yarawna laha fadla, wala hawaoni usiku huu una fadla yoyote kuliko mwingine. Waqila li Abi Mulaika, asema aliulizwa Abu Mulaika rahimahullah, huyu ni katika kibaru tabi'in, asema Abu Mulaika inna Ziyad an-Numairi yaqul, Ziyad an-Numairi asema, huyu ni mmoja katika fuqaha, inna ajra laylatin, hii ndio maana ikafitini watu wengi. Huyu bwana ana haya maneno Ziyad asema inna ajra laylatin nisfu min Sha'ban, thawabu za mtu kuhuisha usiku wa Sha'ban, ile usiku wa nusu wa Sha'ban, thawabu za mwenye kuhuisha usiku huu ka ajri lailatul qadr, ni kama thawabu za lailatul qadr. Kwa hivyo hii si hadithi, ni maneno ya mtu faqih min alfuqaha, katika fuqaha, wa akhtaa, na ameteleza rahimahullah. Sasa umma umefuata. Asema Ibn Abu Mulaika aliposikia, alipoambiwa haya maneno ya huyu Ziada anasema hivi, yeye akawajibu akawaambia, law sami'tuhu, lao ningemsikia huyo Ziada anasema hayo maneno, wa biyadi asa, na kwenye mkono wangu niko na bakora ama fimbo, la darabtuhu, ningemtandika. Wa kana Ziyad, na huyu Ziyad alikuwa nani? Qadhiyan, ndio alikuwa qadhi wa huo mji, yeye ni qadhi hasa. Lakini Ibn Abu Mulaika asema haya maneno ningemsikia anasema mbele yangu na niko na bakora, ningemtia nao. Kamfundisha adabu. Sasa ma yajuz hadha. Lidhalik hili jambo huyu bwana aliteleza akalisema, watu umma wamelishika kama mbondini, na hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna anazishughulikia, kama ambao haziingii kwenye masikio yetu. La shakka hadha min alhawa. Qala an-Nawawi rahimahullah, sema an-Nawawi rahimahullah alipokuwa anaelezea swala mbili, ameelezea salatu ar-raghaib, thumma dhakara salat hii ya nisfu min Sha'ban. Hii sala ya nusu Sha'ban huswaliwa raka 100. Hii ndo swala yenyewe inaitwa swala yasaliwa raka 100. Sijui wao huiswali ama ni usiku, sisi usiku wetu labda wa kukesha na kula na kulala, lakini kama hawa wale zamani waliozusha haya waliyazusha hivi, walikuwa wakiuhuisha usiku mzima kwa kuswali raka 100. Sijui hawa wetu wayaweza haya ama ni kukesha kwa mlo, Allahu a'la, wayajua wenyewe. Lakini kama ni usiku huo huswaliwa raka 100 maswali. Hadha hu. Qala sema an-Nawawi rahimahullah, hatani hizi swala mbili, hatani salatan, swala mbili hizi bid'atani munkaratani, ni bid'a mbili mbovu. Wala yughtarru bidhikrihima, na wala mtu asidanganyike kutajwa swala hizi fi kitabi Qutil Qulub. Kuna hichi kitabu chaitwa Qutul Qulub, ndiyo kitabu marji ya Sufia, khurafa zote zimo ndani, kila giza imo ndani, cha Abi Talib al-Malaki, cha Abi Talib al-Makki, Abi Talib al-Makki maarufu sufi kuburi. Takataba hadha kitab, na utakuta hawakitaki kurudia hicho kitabu. Kwa sababu gani? Kimejaa mazingaombwe ndani. Sasa Imam Nawawi yasema usidanganywe na huyu bwana kwenye kitabu chake asema hii swala iko, haya maneno yasikudanganye. Wa Ihya Ulumuddin, hichi maarufu cha nani, pia ametaja hapo ndani kwamba hii swala iko. Kisha asema Nawawi wala bil hadith al madhkur, wala ile hadithi aliyopokea Makhul ile kaitaja nyuma. Haya yote asema fakul fa inna kulla dhalika batil, haya yote yasikudanganye ukatoka kwako ukaenda ukahuisha usiku. Kullu hadha batilun la yajuzu fi hadha ad-din. Kwa hivyo swala kama hizi ambazo hazikuthubutu, wewe ukienda ukishughulika nazo shauri zako, utaingia kwenye gurupu la wale waliokhasirika kwenye mwezi huu wa Shaaban. Billahi alayk, mtu yuingia kwenye mwezi wa faradhi Ramadhani yataqaddamuha bil bid'a, فين العقل؟ يعني wewe ingia Ramadhan tuqaddimuha bil bid'a wal khurafat wal iyad billah, huyu mtu atafikiwa vipi kwenye mwezi wa Ramadhani? Billahi alayk, mata yusibuhu at-tawfiq min Allah? Allah atakusaidia vipi kupe tawfiq na wewe tuhi albid'a wa ma tuhi as-sunna? Na wajua Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifanya nini na salafu salih wakifanya nini kwenye mwezi kama huu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. ثم أما بعد، عباد الله، كل بدعة Iko na athari, la budda min athar. Hakuna bid'a yote itazushwa isikosekani athari mbaya yake, lazima itaonekana athari mbaya. Na hii sala iliyozushwa usiku wa nusu wa Shaaban, athari zake mbaya zaonekana wadhiha wadhiha jiddan. Watu hufanya usiku kama usiku wa hafla, wengine wakakesha na maasi lillah wal iyadhu billah, wengine wakajifanya waenda misikitini, wengine wakakesha na kila aina ya at'ima, bal qila qadiman hata walikuwa kivaa nguo mpya, nguo kadha, yuadhimunahu usiku hata kushinda masiku mengine ambayo kwamba yataka sisi tuiadhimishe, wao hawaadhimishi. Hii natija imetokana na nini? Athar hadha albid'a, min athar hadha albid'a. Sasa nitawasomea athari ya hii sala imeleta athari gani, na sala yenyewe ni ipi, na inafanywa vipi. Qala al-Fatani rahimahullah kwenye Tadhkirat al-Mawdu'at, asema rahimahullah, wa mimma uhditha, ni katika mambo yaliyozushwa, fi lailatin nisf, katika usiku wa nusu Shaaban, salatul alfiyya. Hii sala huitwa salatul alfiyya. Nayo sala gani? Hii sala inasaliwa usiku wa nusu Shaaban ndio inasaliwa salat al-alfiyya. Namna yake ni vipi? Asema ni 100 rak'a, ni sala yenye rakaa 100 bil ikhlas. Kwenye kila rakaa inasoma suratul ikhlas 10 10, kila rakaa unasoma suratul ikhlas mara 10 kila rakaa. Raka ya kwanza utasoma qul huwallahu 10 kisha utarukuu. Raka ya pili qul huwallahu 10 kisha utarukuu. Hivyo mpaka 100. Na sijui ni kila raka mbili wenyewe watu wa salamu au watu wa salamu ni kila baada ya raka 4 ama hupigwa 100 zote, Allahu aalam. Haya wanayejua wenyewe, maana hayamo zitabuni mwetu, imo zitabuni mwao, wao wenyewe watatuambia wanaswali vipi, wanaswali vipi. Sisi hatuna haja ya kujua, sisi tutakujua swala yenyewe ni ipi na kuipinga kabisa. Hadha shughuluna. Hayo mengine wenyewe watafasiri. Lakini hii sala ni sala ukiitazama ni mateso, si mateso? Ha? Mateso wallahi, ni dhilla na mateso. Man yutiq hadha sala? Tarawehe hapa ya jisaji moja au dakika 40 mtu ulia hawezi. Mtaweza raka 100 na kulu Allahu 10? Man yutiq hadha? Na mimi nashuku hata hawa saa hizi hawafanyi. Wao kutana labda kwa hafla zao hizi swala labda hawaziswali kama, maana pia taka kulfa na mashaka. Basi hii swala hao waliotangulia walioizusha wenyewe walikuwa wakiswali hivi. Sasa sijui na hawa wetu waiweza sijui, lakini hali iko hii. Kama wao hawafanyi, usije ukaniambia yule khatiba amesema urongo bana. Hatufanyi hivyo sisi. Mimi sizungumzii matendo yenu, nazungumzia zitabu zenu zinavyosema. Kama hamufanyi kama hawa, mko makosa, rudini muagize hawa walioizusha. Hawa walioizusha waliizusha ifanywe iswaliwe hivyo. Kwa nini mwikhalifu? Hadha sual wataka wajibu wenyewe. Lidhalika sema utasoma suratul ikhlas raka 100, raka 100 suratul ikhlas mara 10 10 bil jamaa, wanaiswali kwa jamaa. Wahtamu wasu, angalia haya maneno muhimu sana. Asema wahtamu biha ihtimaman shadidan, wakahi sala wanaitukuza sana sana sana. Asema min aljuma wal jamaat, hata kushinda sala ya faradhi, hata kushinda sala ya juma. Kwao kitu kikubwa ni hii salatul alfia. Hata jamaa waweza kukosa jamaa msikitini, mara utawaona mara huwaoni, mara husali, mara haina shida, lakini mwaka mzima yeye anangojea Lailatul Nisfi ifike, wa kwanza kufika yeye. Ndio akasema hapa rahimahullah, wameipuza hii, wameitukuza hii sala mpaka kushinda Jumaa na al-a'yad, na kushinda sala zaidi. Wakana lilawam, na wale maawam fi hadhihi sala walikuwa na nini? Iftitanun adhim, walifitinika sana awamu nas, walifitiniwa na hii sala sana, mpaka akasema hatta iltazama bisababiha kathratul wufud, mpaka watu wengi wakawa wanaiswali. Na huyu bwana azungumzia karne yake, watu wengi wakawa wanaiswali hii sala, zile fitna zilivyoshika. Sasa sikiza, hapa ndo mahali shahid. Hiyo natija ya bid'a. Sasa hii ni bid'a imeshikiliwa, angalia matunda yake yaliyozaa bid'a hii. Asema watarattaba alayhi, ikafuatia baada ya hapo minal fusuq, ufasiki ulioenea zama hizo, wantihaki almaharib, na kuvunja hurumat Allah, ma yughni an wasfihi. Asema hata sina haja nieleze, siwezi, maana kiasimulia ni mengi. Fayahsulu fihi alfahisha ويحصل اللواط ويحصل كل شيء اللي عندهم ويذكرون هذا موجود في كتبهم. Lakini Watu hawataki kuelewa kwamba hii ni matunda ya hii bid'a, bado hawajafahamu. Lakini haikuna bid'a haileti maasi mengine. Kila bid'a utakuta inaleta machafu mengine. Kwa hivyo ma yughni an wasfihi, asema hatta khashya al-ula, wale awliya ulumur, wale viongozi wa nchi wakaogopa minal khasfi, kuletewa adhabu ya kudidimiza kwenye ardhi. Mpaka ulatul umur walipoona fitna hii sala imeleta fawahish ngapi, walikuwa viongozi wanaogopa Allah asifanye khasf akawadidimiza kwenye ardhi. Sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunaona mambo ya starehe na kwamba twashamiri na kila mkitupinga sisi tutashamiri. Hatuko huko, hatuko huko. Ni kwamba yahe wapoteza umri wako, ihurumie nafsi yako, irham nafsak. Mwisho akamaliza akasema waharabu fiha ila albarari, wale ulatul umur walikuwa ikifanyika hii sala walikitoka mji wakikimbia wakienda mashamba bara, wakiwatia wao miji wakifisidi hawa watu. Wa awwalu man ahdatha wa awwalu huduthi hadhihi sala, na mwanzo chanzo cha hii sala kilizuka wakati gani? Imezuka fi Baitul Maqdis. Hii sala imezushwa kule Baitul Maqdis mwaka wa 448 Hijri. Huu ndio mwaka wa kwanza kuswaliwa hii sala. Kwa hivyo hii sala tunayo mpaka tarehe yake ilipoanzia na ilianzia wapi. Haikuanzia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilianzia kwa mmoja mzushi huko Baitul Maqdis aliyezusha sala kama hii, fasara sunna muttaba. Lidhalika lau kama kuna wakati ningesomea maneno ya Nawawi rahimahullah, mpaka alipoeleza hii sala huyu bwana, mpaka akamwapiza akasema qatalahu Allah faqatala Allah wadhi'aha wa muttabi'aha. Mwenye kuizusha hii sala amemlani, na mwenye kuifuata kuisali Imam Nawawi pia amemlani rahimahullah rahmatu. Kwa nini? Kwa sababu imetuletea maafa makubwa. Fali insan yufakir fi masiri wa yufakir fi a'mali. Huu mwezi wa Shaabani utumie vizuri, utumie kwenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kithirisha sala za nafila, bil akhas kithirisha saum, soma Qur'ani kwa wingi, ihmadillah, udhkuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala akupe tawfiq ya kudumu kufanikisha na mwezi wa Ramadhani. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana min kulli khair, واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين سوءا فأشغله بنفسه، ورد كيده في نحره، واجعل تدبيره تدميرا عليه. اللهم انصرنا على الظالمين، اللهم انصرنا على الظالمين، اللهم انصرنا على الظالمين والكافرين. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.